Kenyatta anasema kwamba kwa kipindi kirefu alikuwa anafanya kazi, hakuwa na ameingia ama amezama kwenye swala zima la siasa, na jana tukamsikia. Ni dhahiri shahiri kwamba ameonyesha kwamba sasa mimi niko kwa siasa na nataka kuacha legacy, na katika kuacha legacy huyu ndo ambaye ninamwacha. Ama what did you make out of what rais said jana?
Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akilimbikiziwa maneno hasa na wale wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza, wanaosema kuwa Rais Uhuru Kenyatta anajaribu kumsukuma kinara wa ODM Raila Odinga, wanamuita project, state project. Na jana Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa yeye hana project na kuwa kuna kura moja na kuwa hata wale ambao wanamkashifu ama wanamsuta wamekuwa pia wakisema kuwa ana kura moja. Lakini pia ukimsikiza vizuri unaona kuwa anasema ingawa niko na kura moja, nitaona kuwa huyu ndiye anayefaa na nitasema basi nitampigia kura na labda nizungumze na wawili watatu wengine wamuunge mkono. Na kuwa wakati alikuwa amenyamaza, wakati anadai wale wengine walikuwa wanaendesha siasa, yeye alikuwa anafanya kazi, na kuwa sasa anataka kushirikiana na wale. Aliposema Joho na wengine, basi unajua hata kama wewe kuna ile joke tulikuwa tunasema flag bearer wa ODM ni nani? Picha ya Raila Odinga imewekwa na imefunikwa tu macho, anasema guess. Basi tunajua kuwa Uhuru Kenyatta tunajua kuwa anaegemea upande upi, ni vile tu hajasema waziwazi. Na sasa aliposema kuwa wakati wa siasa umefika na kuwa atasikika, anasema sasa yuko tayari kunguruma. Tunangoja kuona ikiwa ataendesha kampeni za kumuunga yeyote ambaye amependekeza kuwa anataka kuwa rais, ama ni lipi Rais Uhuru Kenyatta aliposema wakati wa siasa umefika na mtatusikiza, alikuwa anamaanisha nini?
Sure.
Unaweza kuona bayana ni wapi ambapo support yake ipo kisiasa. Hajakuwa akisema wazi wazi, lakini ungeweza kuelewa kwa urahisi zaidi ni nani hamuungi mkono as opposed to ni nani anayemuunga mkono. Step one, hiyo ndio iliyokuwa step one. Na utakumbuka hali ya kisiasa nchini, the political environment ilibadilika sana baada ya hayo mapatano kati ya rais na kinara wa ODM mwaka 2018. Na hata kukawa na ule mvurugano katika chama cha Jubilee, ikapelekea hata yale matamshi ya rais kuhusu wanaotangatanga na naibu rais na kikosi chake wakalichukulia swala hilo much as ilikuwa ni seme ni tusi la kisiasa, ile political jab, wakaichukua wakaigeuza ikawa ni kama msisimko wa kisiasa. Tangu siku hiyo wabunge wakaanza kujiita wabunge wa tangatanga na mrengo wenyewe ukawa hivyo. So kukawa na mirengo miwili katika chama cha Jubilee. Lakini vile vile ukiangalia mara kadhaa rais amekuja very close kusema ni yepi ambayo anafikiria kuhusu kinyang'anyiro cha kumrithi. The closest alifanya hivyo ni wakati ule ambapo alikuwa Bomas, wakati wa, I think ilikuwa BBI 1, alipokuwa anasema kwamba unajua mimi na naibu wangu badala ya kungoja kile kijiti cha marathon cha relay aliamua kurudi nyuma.
Really?
So you could yale mashindano ya kupokezana vijiti, you could tell ni wapi ambapo anaelekea.
Kupokezana.
Mara kadhaa kuna sehemu ambazo amezisema. Juzi alipokuwa kule Ruiru wakati wa mahafala ya wale maafisa wa prisons, akiuliza mnataka ile kazi ambayo nimefanya miaka 10 na ya miaka 10 ya Rais Kibaki ipotelee tu, you know? Alisema kwa Kikuyu, Lincoln anaweza kuitafsiri vizuri zaidi. Juzi tena alipokuwa kule Kirinyaga wakati wa hafla ya mashujaa, the day before akaelekea pale Karatina na kwingineko akisema mawili matatu. It is not so much about atasema anamuunga nani mkono, but ni nani ambaye hamuungi mkono. Na by now it is obvious kwamba rais na naibu wake hawako pamoja, kwamba yeye hatakuwa anamuunga mkono. Na mara kadhaa tumesikia semi, oh, rais atakuwa anaelekea eneo la Mlima Kenya kujaribu kujibu kitendawili cha ni kipi hicho ambacho kilifanyika yeye na naibu wake wakatengana. Swali ni akifika kule katika maeneo ya Mlima Kenya, kama atafika na aseme yale ambayo angetaka kusema, mimi na naibu wangu tulikosana kwa sababu ya A, B, C, D. Je, ziara hiyo matamshi yake yanaweza kubadili mkondo wa siasa katika maeneo ya Mlima Kenya? Kuna wale tayari wamesha, ama itakuwa ni ile indirect endorsement, you know? Anasema msimuunge mkono huyu kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Jana akasema kura yangu ni moja. Yes, kila mtu ana kura moja. Lakini Kuna pia ushawishi. Unaweza kuwa na kura zingine 2, 3, 4, 5 za wale watu ambao unaweza kuwashawishi kwamba tafadhali msimpigie huyu kura, mpigieni huyu kura. Sasa now the question is the level of that persuasion.
Rais hawezi kusema kwamba ana kura moja. Na kura moja ndio ile physical, ile atatumbukiza kule Gatundu ile akipiga kura uchaguzi huu wa Agosti 9, lakini ana ushawishi sana, ana ushawishi, lakini ushawishi wake huwezi ukalinganisha na ule aliyokuwa nao mwaka wa 2013 na 2017. Wakati ule alikuwa na nafasi ya kuwa rais kipindi cha kwanza ni 2017, alikuwa na nafasi ya kuwa rais kipindi cha pili, lakini sasa hivi anapoondoka, huenda ule ushawishi aliyokuwa nao, tuseme kwa mfano katika eneo la Mlima Kenya, ukawa umepungua kidogo, lakini bado anao uwezo wa kuweza kuwa convince, hasa baada ya kikao ambacho tulikuwa nacho hivi majuzi cha wajumbe wa chama cha Jubilee, na wakataja pale kwamba rais ataendelea kuwa kiongozi wa Jubilee hata baada ya kuondoka mamlakani. Kile ambacho tutakiona hivi karibuni, Melody, ni kwamba zile projects ambazo serikali imezitekeleza zitakuwa zinazinduliwa sasa katika kipindi hiki cha miezi 6 iliyosalia.
Yes.
Tutaona kwa mfano expressway hii hapa Nairobi ikifunguliwa hivi karibuni. Rais Uhuru Kenyatta najua atashiriki pale moja kwa moja. Tutaona labda ile barabara ya kutoka Kenol kuelekea maeneo ya Marwa kama itakuwa imekamilika katika kipindi hiki ikifunguliwa, na miradi mingine mingi sana ambayo itakuwa inafunguliwa. Ikizinduliwa, utakuwa unaona sasa zile siasa, ushindani wa kisiasa pale. Hatutashangaa sana kumwona pia wakati mwingine kiongozi wa ODM Raila Odinga akijumuika pamoja na Rais Uhuru Kenyatta katika uzinduzi wa miradi hii, kwa sababu wakati mwingi katika uchaguzi miradi ambayo serikali imetekeleza hutumika kujaribu kutafuta kura za hapa na pale. Naibu wa rais amejaribu kutumia hii miradi ya maendeleo kujaribu kuonyesha kwamba kweli serikali ya Jubilee imefanya kitu, lakini hili nalo hajaweza kufanikiwa kikamilifu kutokana na hali kwamba yuko nje kidogo, yani yuko ashatemwa kidogo katika masuala ya mamlaka, ni kama amewekwa kwenye baridi kidogo. Kisha ni vyema tuulizane swala hili. Rais Uhuru Kenyatta akiamua kushiriki moja kwa moja katika siasa hizi za urithi, atakuwa labda anajiharibia na ile legacy ambayo labda angependa akumbukiwe nayo, labda sura ambayo tulimuona Rais mstaafu Mwai Kibaki akiondoka nayo, na ule ushawishi na muonekano tu wake alipokuwa anaondoka, kwa sababu yeye hakuwa mwendosi yeyote yule. Rais angependa akumbukwe nao. Itakuwa vipi akisema kwamba ningependa nionekane kama mimi nimeleta Wakenya pamoja, lakini upande mwingine anapigia siasa mtu mmoja na sio, unaelewa, akiegemea upande mmoja kwa mfano, ataweza kweli kuwashawishi Wakenya na kusema kwamba kweli nimeacha legacy ya kuleta umoja wa kitaifa jinsi nilivyotaka? Ni baadhi ya masuala ambayo ni vyema sana tuyafikirie, tuone kama kweli anafaa moja kwa moja kuhusika katika siasa ama anafaa kukaa kando kidogo, ama aende katika direction ambayo Gachuri anazungumzia indirect. Niliuliza swali hili kwa wakazi kule Homa Bay, nikauliza mngependa rais afanye nini? Aseme moja kwa moja Raila tosha ama akae kando kidogo? Na kulikuwa na divided opinion, baadhi wakisema ndio upande wetu kwa sababu kule Raila ana uungwaji mkono sana, wakasema hizi zitakuwa ni kura zetu, kwa nini, why not? Lakini kuna wengine walikuwa wanasema kwamba kwa ile space anayo, kwa ile heshima anayo, ingekuwa ni vizuri rais akae kando kidogo, tujiamulie mambo sisi wenyewe.
Asante. Goin, kuna manake nafikiria wajumbe wa Jubilee watakuwa wanakutana.
Jubilee na pia ODM tarehe 25, 26,
ODM siku hizo hizo.
Same same same.
in 2 weeks time.
Na kuwa tunatarajia kuwa labda huenda wote wakahudhuria mikutano hayo. Tumeona kuwa wakati vyama vingine vimekuwa na hiyo National Delegates Council, unapata kuwa Kalonzo Musyoka ameenda mkutano wa Musalia Mudavadi. Na kwa hivyo siku hii ambayo kutakuwa na ile ya ODM na ile ya Jubilee, tunatarajia kuwa wote wataweza kuhudhuria.
Yes.
Na jana rais alisema kitu. Alisema baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 aliamua jambo la kwanza ni kuunganisha watu wa Kenya, jambo la pili ni kufanya kazi. Na jana akasema kuwa baada ya salamu za maridhiano baina yake na kinara wa ODM Raila Odinga, ameweza kufanya kazi nyingi, mambo yametulia. Kwa hivyo jana ilikuwa tu kidogo kusema kuwa wale ambao wanasema handshake ilisambaratisha ajenda nne kuu, ilisambaratisha chama cha Jubilee, akasema Jubilee imekuwa ikifanya kazi. Kwa hivyo alikuwa anasuta naibu wake akisema wewe umekuwa ukifanya nini? Umekuwa ukipiga siasa. Kwa hivyo tunatarajia kwa Uhuru Kenyatta na labda hiyo National Delegates Council itatoa ile uamuzi wa labda kumfurusha naibu rais na wenzake. Tunajua kuwa washasema kuwa hao waliondoka Jubilee kitambo, utafukuzwa kwa nyumba ambayo ishaporomoka.
We mwenyewe uliondoka kabla hiyo mvua ya gharika ama ile kuja ikavunja nyumba hiyo. Kwa hivyo tunatarajia rais labda kutoa msimamo wake kuhusu siasa za urithi na hasa nyumbani kwake. Tumeona kuwa naibu rais ameendesha kampeni mara nyingi sana eneo la Mlima Kenya, na kuna wale ambao wanasema kuwa wenyeji wa huko, labda Gawisha atatueleza na labda Lincoln, watu wanauliza ile walikuwa wanasema 10 yangu 10 yako, mambo yalienda vipi na ni nini haswa ilifanyika baina yao kwa wawili hao ambao tuliona kuwa walikuwa wanavaa suti sawa, tai sawa, ni mambo yalienda vipi?
Shati sawa pia.
Ndoa ya kisiasa
Haitakuwa rahisi.
Kuna huu muungano mwingine wa wanaoka ambao tunaona kidogo pia umepata nguvu.
ili
Martha Karua ameingia huko.
Mimi naweza kusema kwa optics, ule muonekano wa mambo, Oka walicheza vizuri juzi, kwa sababu baada ya ule mkutano wa Bomas, hisia ilikuwa ni kwamba Oka imesambaratika, dead at infancy, yani imezaliwa tu hivi na ikafariki, lakini angalau walijaribu kwa zile optics, walitia bidii. Sasa swali ni lile lile swali ambalo lilikuwa kwenye ile Oka ya mbeleni kabla ya Musalia na Wetangula kuondoka, ndilo hilo hilo bado swali lipo katika Oka hii ambayo imesalia, ambayo imekuwa, tuseme imekuwa rebranded kwa kuleta Martha Karua, sasa kina Jirongo wako pale na tukaona wamesign ile wanasema deed of assignment, sio ni kama mkataba wa makubaliano ya kufanya kazi.
Yes.
Sasa swali ni kazi hiyo wataifanya vipi? Wataifanya kama muungano kivyao, wataenda all the way to the ballot, ama wataamua kuunga mkono either of the two coalitions ambazo zipo, ule muungano ambao tunauona upo wa Kenya Kwanza na huu mwingine wa Azimio.
Azimio?
Ni swali ambalo lazima walijibu, kwa sababu kwa vyovyote vile maamuzi watakayofanya yatakuwa na consequence, yatakuwa na athari za kisiasa katika uchaguzi huu ambao tunaingia.
Yes.
Nipende kurudia ninalosema mara nyingi hapa kwenye kikao, every vote will count.
Yes.
Uchaguzi huu unaonekana kama utakuwa uchaguzi ambao ni very closely contested. Kuna wale ambao huwa wanapenda kusema yani hesabu ni za karibu sana kwa sababu ya ushindani. Wengine wanasema statistical, almost a statistical tie. Unajua tatizo ni kwanza kuhakikisha watu wamejitokeza kupiga kura. Pili, kuhakikisha kwamba maeneo ambayo unayachukua kama ngome yako unapata kura nyingi zaidi pale, na vile vile unanyemelea maeneo ambayo ni ya mpinzani wako na kuhakikisha kwamba unanyakua kipande kikubwa cha kura za maeneo hayo. Hivyo basi kama muungano wa Oka utahiari kuwa na mgombea urais, mgombea urais huyo atakuwa ni nani? Je, itakuwa ni Kalonzo? Je, itakuwa ni Martha? Je, itakuwa ni nani? Although Martha Karua amesema yeye anataka kuwa gavana Kirinyaga, lakini anaweza kubadilisha mawazo kadri ya siku zinavyosonga na hali ya kisiasa inavyo.
Gavana kule Kirinyaga atakuwa na wika sana, watakuwa ni watatu: Ngirici Purity, Martha Karua mwenyewe na gavana naye wa sasa anaitwa Anne Mumbi Waiguru. Hayo ni ya Kirinyaga, tutayazungumzia weekend hivi karibuni. Lakini Oka kuingia Azimio la Umoja ama Oka kuingia Kenya Kwanza
Ni outright ticket.
ni plus, lakini si outright, kwa sababu siasa za Kenya nazo huwezi kuzitabiria sana, lakini kila mmoja anayetaka kiti chochote kile hujaribu kufanya hesabu ya plus, sio minus. Ukifanya hesabu ya minus utatokomea, ukifanya hesabu ya plus utajipatia nafasi nzuri zaidi. Kile ambacho naweza kusema hapa ni kwamba Oka ikijiunga na Azimio la Umoja itakuwa inaimarisha nafasi za Azimio la Umoja kupata ushindi raundi ya kwanza.
Yes.
Naelewa raundi ya kwanza. Oka ikijiunga na Kenya Kwanza itakuwa inaimarisha nafasi ya upande wa Kenya Kwanza kupata ushindi raundi ya kwanza. Lakini Oka wakisalia jinsi walivyo, waseme ni mpaka debe, yani wapate kikao chao, waamue ni Kalonzo Musyoka ama ni Martha Karua ama ni Gideon Moi atapeperusha bendera ya Oka, huenda tukaingia katika raundi ya pili ya uchaguzi.
Yes.
Huenda wakanyima Azimio na upande mwingine wa naibu wa rais William Ruto nafasi ya kushinda katika raundi ya kwanza. Lakini kusema kwamba itakuwa imekwisha kwa Oka kujiunga na Azimio ama kujiunga na Kenya Kwanza, hapo tutakuwa tunadanganya. Lakini itakuwa ni kuimarisha nafasi, kuongezea nafasi ya hawa viongozi kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Asante. Mi naona ndo huu muda umetupa kisogo.
Kama kuna lolote ambalo ungependa kuliongeza ndani, jamani, dada yangu Goin nalo kwa sekunde 30 tu.
Labda tu kusema mambo ambayo labda tutazungumzia wiki ijayo. Baadhi ya wale ambao ni mawaziri wanatarajiwa kujiuzulu. Na je, shughuli itaendeshwa vipi kwa miezi 6 inayosalia? Tukiona kuwa kuna Ukur Yatani, kuna Sicily Kariuki, kuna baadhi yao ambao wanataka vyeo mbalimbali. Kwa hivyo pia kuna kizungumkuti hapo, labda kuna wale watapatiwa extra assignments, watakuwa na labda docket mbili mbili ama tatu tatu kwa miezi zilizosalia.
Nafasi. Kwa hiyo maanisha hakuna wapi ambao watapata nafasi za kazi jamani? Hakuna mshahara kwa miezi 6 hivi, Gachuri?
One, unajua Melody, kama let's say for example leo hii uambiwe sasa Melody nataka kukuteua uwe waziri wa devolution, nafasi ambayo Charles Keter anaondoka, itabidi uache kazi Citizen, unominatiwe, jina lako lipelekwe bunge la kitaifa, kamati ya uteuzi inayoongozwa na Spika Justin Muturi iketi ikupige msasa, public participation.
Bunge, kazi. Ai.
Sasa mtu kama Lincoln siku hiyo alete memorandum aseme Melody ako na deni langu na amekataa kulipa. Ni process, uteuzi ni process.
Jamani, ni process ndefu. Yeah.
Alafu tena rais akuteue, maybe itachukua kama muda wa mwezi mmoja hivi. Tuko February, ukiappointiwa kuwa waziri March, ufanye kazi March, April, May, June, July, August tunaingia uchaguzi, 6 months. Alafu ukose kuteuliwa kama waziri tena na ushaacha kazi kubwa.
Jamani. Eh?
I mean, kuna watu watapiga hesabu waone haina maana. Ingelikuwa ni kama miaka miwili mitatu, maybe that would make sense. Lakini 6 months uache kazi, uende kutafuta kazi ya urais, ya waziri miezi 6.
Tengeneze CV.
Pili, tuko katika kipindi cha lala salama cha serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo miradi mingi tayari inatekelezwa. Kwa hivyo effect yako kama waziri haitakuwepo pale. So mimi nadhani nakubaliana na Chemutai anaposema baadhi ya mawaziri watakaosalia watapewa an extra docket kwa sababu hakutakuwa na haja ya kuwafanyia vetting, already wameshakuwa vetted. Ni kuwapatia tu kazi. Lakini tatizo ni kwamba watu hawajaelewa ministries huwa zinasimamiwa vipi. PS ule katibu katika wizara, huyo ndo kusema, huyo ndo chief accounting officer wa hiyo wizara. Kwa hivyo as long as PS yuko pale, unaweza pata hata waziri mmoja anasimamia wizara tatu ama nne, kwa sababu day to day running ya wizara inaendeshwa na yule PS na wale maafisa wengine wako pale katika wizara, kutoka yule wa chini zaidi hadi yule wa juu.
Asante, asante sana Lincoln.
Naam, tunapoondoka tusisahau kwamba hivi karibuni huenda tukashuhudia usajili wa chama kipya cha kisiasa cha aina yake, Azimio la Umoja Coalition Party. Kuna Coalition Party, mark hiyo na ukumbuke vizuri, Azimio la Umoja Coalition Party.
Azimio la Umoja Coalition Party. Coalition Party.
Tuone mambo yatakuwa namna gani.
Okay. Asante.
Chama ambacho ni muungano wa vyama. Unaelewa?
Yeah.
Kutokana na mabadiliko ya hivi punde yaliyofanywa katika ile sheria inayosimamia vyama vya kisiasa.
Okay. Ehe. Ehe.
Na kwa hivyo tuangalie kama tuangalie, unajua kikao wakati mwingine tunatabiri mambo. Ile ni miongoni mwa masuala ambayo tutashuhudia hivi karibuni.
Aha.
Kisha tukiondoka niseme tuwapanga panga tuone vile tutaingia Kirinyaga weekend hii, kipindi cha Utepeni, tuingie pale Nice Digital City pale, tuone kama tutakuwa na wakazi katika eneo hili la Kirinyaga na pia viongozi wanaotaka viti mbalimbali, tujadiliane masuala ya Kirinyaga.
Asante. Yes. Fanya kuwakaribisha rasmi.
Nawakaribisha. Mipango ndio hii imeshaanza. Georgina yuko ndani ya box and pia anahusika hapa. Kwa hiyo jaribu kutayarisha mambo hapa na pale, tuingie Kirinyaga weekend.
Asante.
Na kwa sababu Georgina anaenda, mimi naweza kuja.